Yaani nitaenda kuwashawishi ndugu zangu waje katika hiki kijiji. Kijiji kwanza hakina mambo mengi. Hata ushirikina wenyewe huko sijui kama upo. Yaani ushirikina tu wenyewe sijui, sidhani. Sidhani. Hapo ukionana na bibi Nyanya unaambia bibi Nyanya, kuna shamba huko, kuna kijiji kimoja. Hapa nimemaliza. Sasa hapa itabidi hapa kesho nije kupanda tena, maana mbegu zimeisha. Hapa niondoke. Itanisaidia sana hifadhi pale.
Safi sana, naona umefanya kazi vizuri sana. Hakikisha atapoweka mbegu wewe unatoa, atapoweka mbegu ya aina yoyote kwenye hili shamba hakikisha unatoa. Tunaelewana? Safi sana, umefanya kazi nzuri. Hizi mbegu lazima nikazipande kwenye shamba langu. Siwezi nikaona mtu mgeni akaja kwenye kijiji chetu akaja kutuzidi sisi mazao. Hii kitu kwangu haiwezi ikawezekana hata kidogo. Sasa we tulia, fanya kazi kwa bidii, na wewe nitakuacha hapa hapa uangalie chochote atachokija kukiweka ukitoe, sawa?
Kwa sadaka hii ya leo nimeipenda sana,
Ni kweli mkuu wangu,
nimefurahi sana. Pia Kinguya,
ndiyo mkuu,
naona kazi yangu ifanye inavyotakiwa. Yule kijana ambaye umesema kwamba ni mgeni,
ndiyo.
inaonekana hujafanya naye kazi, hujamfanyia kazi. Kinguya,
Ndiyo mkuu, hilo swala mkuu wangu, nipe tu masaa machache, utakuja kupata matokeo mazuri kabisa mkuu wangu, usijali kuhusu hilo mkuu.
sio wa kukupa masaa. Sitaki kuona zao lolote lile.
Ni kweli mkuu, kuhusu mazao mkuu wangu, usiwe na wasiwasi hata kidogo. Na hapa tunapoongea na mbegu zake, na maana kwamba lile shamba zote mbegu nimezitoa na ninazo hapa, natamba nazo mkuu.
Mbegu umezitoa?
Ni kweli mkuu wangu, ninazo hapa.
Kwa hiyo amepanda hewa.
Ni kweli, nijibu hilo mkuu.
Pia nataka unifanyie kazi. Sihitaji nimuone katika.
Sawa mkuu.
Na kama nitamuona, nimuone pale shambani akijumuika na wenzake.
Ni kweli mkuu wangu. Hilo swala mimi kwangu ni dogo sana mkuu. Wewe ondoa wasiwasi kabisa mkuu. Hilo swala umenipa mimi kinguya akipenda penda. Naweza nikasema limeisha mkuu. Mpaka kunapokucha nakuletea majibu mazuri mkuu.
Huyo ni wa Mtoli.
Mtolile.
Mtoli.
Mtolile.
Tayari ameshalambwa.
Amelambwa huyo mkuu. Nimependa sadaka ya leo mkuu.
Tuondoke.
Haina shida mkuu.
Hivi hakunaga? Vipi ndugu yangu, leo hujapata hata kibarua mwanangu?
Dili mimi nikitoka zangu hapa nitaenda kufanya mishe yangu hivi.
Utaenda kwa vipi mwanangu? Na mimi nije tukapiga wote basi.
Mwanangu.
Wewe nayo kwa kukaza. Alafu nimekumbuka.
Nini tena?
Hamna sura ngeni yote mmekutana nayo hapa kijijini?
Ngeni?
Yaani labda sura ngeni yoyote tu hapa kijijini.
Hapana.
Hamna.
Kwani kuna mgeni kaja?
Sijajua labda
Sasa sikia niwaambie. Mimi juzi wakati natokea chini nimekutana na dada Debora. Yule dada mweupe yule.
Debora huyu?
Huyo huyo. Kaniambiaje? Kwenye ile shamba lile pale.
Na wapi tena hilo?
Shamba la majanga lile.
Wewe na acha uongo, ushaanza mambo yako.
Mimi ndo naambia ndugu yangu. Kuna mtu pale analima. Na shida Waluguru nyewe wabishi. Na alomweka pale ni ndugu yako Kobelo. Waluguru ndo wale wale wote.
Sasa wewe hivi mafikio yako ile shamba hiki kijiji kizima hiki kinajua ile shamba tatizo lake nini? Sawa? Kijiji kizima hiki.
Kwa ule pale kamkodishia, nasikia kuna mtu mgeni.
Wewe we. Hiyo hatari hiyo. Ile shamba unajua kabisa watu yaani akilima tu siku tatu hazichukui. Mtu anakwenda. Wewe unataka watu walie hapa nini?
Ndugu yangu, mimi sio kama anawadanganya. Yaani hizo taarifa mimi nimepewa na Debora. Na Debora mimi hawezi akanidanganya. Mimi ndo naambia.
Mimi nakwambiaje, acha uongo. Na si hivyo mwanze kutafuta mbuzi.
Ndugu yangu, mimi ndo nakwambia, mimi mwenyewe hapa nipo kwenye harakati nimtafute huyo mtu. Yaani nionane naye kwanza nimuulize yani ana taarifa gani juu ya hilo shamba.
Basi siku mbili hizi tutafute mbuzi. Ni shamba ninavyojua mimi au tunavyojua hapa kwenye kijiji hiki. Huyo mtu anaolima achukui siku tatu wala mbili.
Ndio mjiandae, muandae machozi tu hapo.
Anaenda. Sawa. Ila mwanangu sio habari za uongo.
Kwani hakunaga mimi nishaikutania ndugu yangu?
Oh, basi jiandaeni kutafuta mbuzi wa hekima.
Kwa hiyo vipi?
Mimi kama kawaida yangu.
Twende wote basi.
Tulia mdogo wangu.
Ngoja twende na mimi.
Kuna vijana hawa nataka nichukue nao niondoke nao, so wewe mvivu.
Yeye mshakalili wagogo wavivu. Wavivu wapi? Mimi napiga kazi wanangu.
Mimi napenda sana umwinyi.
Mwinyi mwingi.
Haya bwana.
Nishazoea nyimbo za kahawa. Tuondoke ndugu yangu, tuondoke.
Pamoja mwanetu.
Oya.
Oa, baridi.
Oya burudani.
Chuga. Hao Waluguru sijui wana tatizo gani. Nataka mbeba pale wote unajua wale Waluguru wale.
Bado tungeenda na mmoja mwanangu. Babu. Akaona mnanikata kabisa wote isi.
Awe kacha tu mwanangu.
Odi odi mkuu. Ah, nakuona mkuu wangu.
Lonje.
Habari za
Salama, kwema.
kwema kabisa. Naona natengeneza tengeneza.
So unajua
Vipi la nani?
watoto wako wengi sana. Kwa kuwafanyia hivi wengi sana.
Sawa sawa mkuu. Hata hivyo na mimi nimekuja na tatizo langu mkuu wangu.
Tatizo gani?
Kuna binti hapa mtaani naona ananisumbua sumbua sana.
Ni mwenyeji au wakuja?
Yule binti ni mwenyeji mkuu wangu. Yule binti ambaye anajiita Rose. Muda wote anatembea na Biblia, anajifanya anamjua sana Mungu yule binti.
Kwa hiyo unatakaje?
Nimekuja kuomba ruksa yako mkuu wangu, nimfanyie chochote kile ninachokiweza.
Nonje.
Ndiyo mkuu.
Hapo umefika. Iwe wewe awe Kinguya, hakuna wa kuwasumbua katika kijiji hiki, hakuna. Ruksa umepata.
Safi sana mkuu wangu. Asante sana mkuu wangu, nashukuru sana.
Kwa hiyo atakuwa mali yetu au atakuwa mali yako?
Mkuu, mimi kama unavyonijua sinaga hiana kabisa. Yaani yule nitamleta hadharani, kila mtu ajisevie.
Na kuona unakuja na moto sana.
Sawa sawa.
Unakuja na makali. Basi sawa, ruksa umepata.
Sawa mkuu wangu, ngoja mimi nikuache.
Sawa.
Safi sana.
Nilibomu nalo kanilipue mtu kwanza huko. Pitisha pitisha tu milipuka.
Kaka, habari?
Salama mzee.
Mzima kwema.
Kwema.
Mbona kama unatokea shamba eh?
Mimi natokea shamba.
Huku unalima maeneo gani?
Nalima kwenye shamba lile na kuisha Kobelo.
Oh, kumbe ndio umeongosha Kobelo juzi kati hapa.
Ndio mimi.
Sasa kakaangu, yani pambana. Unajua lile shamba lina mazao. Na ukijitahidi utafurahia. Lile shamba zuri sana. Na ndio maana Kobelo hajakosea kukukodisha wewe. Watu wanashinda, lakini na imani wewe na hivyo ulivyo utaweza.
Huyu ndo Zawadi. Ndio atakuwa anampa siri yule mkulima wa kijiji hiki. Sasa yule mtoto mdogo sana kwangu yule. Yaani kanifuatilia kwenye mambo yangu. Saa hizi naona anataka kuhamia kwenye nyama yetu. Mtoto mdogo sana kwangu. Anishindi kabisa yule.
Na imani kuja kuniambia dada, niambia kweli.
Sawa, nashukuru. Unaitwa nani?
Naitwa Zawadi. Je, mwenzangu?
Mimi naitwa Mr. Mzuberi.
Haya, sawa, haina shida kakaangu, nikutakia safari njema, mchana mwema.
Sawa, nashukuru. Na mimi nashukuru kwa kufahamu pia.
Wewe unajifanya mjanja sana. Wewe unajifanya mjanja. Unajua kuongea sana na mkulima. Sasa Lazima nikuonyeshe show. Lazima nikuonyeshe show. Leo na wewe. Wewe unajifanya mjanja sana. Unajifanya mjanja sana. Sasa bado na kesho kazi utaiona. Lazima nikuonyeshe show. Maana unafuatilia sana kwenye mambo yetu. Mimi nilala ndani. Nani amenitoa nje? He Mungu wangu.
Ndiye mwambani salama, ndiye mwambani salama.
Ah, mama mchungaji.
Kobelo, nashukuru Mungu leo nimekuona vile uko poa alafu hujalewa. Yaani hicho ndo ninachoshukuru Mungu. Uko mzima, uko ngangari.
Ah, kweli leo sijalewa. Na hapa ndo mguu yani